Kinachoonekana huyu marehemu huyu alitaka kuokoa penzi hili hapa.
Hana.
Asi ndio?
Yaani anataka kuokoa penzi la Pendo.
Yaani uokoaji wa haya mahusiano. Bwana Beli, muda si tunao hapa. Maana yangu mimi kwenye kuokoa penzi ambalo unalihitaji hilo, unaangalia situation ambayo uko nayo.
Na anachokisema Sam ni sahihi.
Sasa sio rahisi.
Alikuwa anataka kuokoa kwa sababu hata sehemu yenyewe location ya kukutania Kwenye nyumba ya wageni.
Ilikuwa ni ya kuokoa.
Ile ilikuwa ni risk mention ile.
Sasa pale dada mhudumu katika nyumba hiyo ya wageni akatusimulia.
Ala, ametusimulia. Umeona sasa?
Ilikuwepo.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Tumsikilize kwanza kidogo.
Sema wadada wa guest wanasikia mengi hawa.
Kaka. Kila mtu kazini kwake kaka.
Wewe unasikia?
Wewe mwenyewe mbona unasikia mengi?
Yani wanasimulia sana ukiona kwenye haya matukio, ndio maana yangu, sio hayo mlo wazanyie.
Okay. Sisi hatujawaza.
Tuheshimiane.
Mimi nimekuuliza umesema unasikia mengi.
Sambana. Tuheshimiane hapo. Umenielewa lakini nilichokimaanisha? Sawa, twende msikie.
Kwa jina naitwa Consolata Jacob Mgenya. Kwa jina naitwa Consolata Jacob Mgenya. Nani, tukio limetokea siku ya Ijumaa mosi majira ya saa 10. Alikuja mdada kwanza. Baada ya kuja nikampa chumba, nikamwomba jina. Baada ya kumwomba jina akanitajia naitwa Mariamu Saidi. Baada ya kuingia ndani ya chumba, si mwanaume alivyokuja sikumuona. Nikaendelea na mambo yangu. Baada ya kuendelea na mambo yangu, kumbe walikuwa wamemwahidi boda muda fulani awaijie. Baada ya kuja boda, mimi nilikuwa busy na mambo yangu. Boda ndo kuja kuniita, akaniambia dada, samahani, njoo njoo uone. Tukaingia ndani ya chumba. Baada ya kuingia ndani ya chumba, tukamkuta huyo baba kalala chini, pembeni wa uvunguni kumevujia damu. Baba kalala amelalia tumbo. Ndo baada ya kuondoka nikaenda kumuita mhudumu mwenzangu. Baada ya kumuita boda, naye akaenda kumuita mwenyekiti. Mwenyekiti akampigia simu, akawa amewapigia polisi, wakawa wamefika. Ndo kunani kwenda huko nani kituo cha polisi. Nilimkuta kalala hapa, kichwa kiko huku, miguu kule, alafu mikono kainyosha hii kwa hivi. Damu ikawa inavuja hapo, ndo kuondoka. Tukaondoka na boda tukatoka nje.
Maanisha pale ndo kama hiki kwamba unakuta wanashuhudia matukio kama haya, utakuta wanasikia makushuhudia kupigana, ngoja vipigo vile, labda sijui mke na mume nini, yani vitu kama hivyo.
Blaza, sisi hatuna shaka na wewe. Sawa.
Sasa wewe umeenda mbali sana.
Ajieleza.
Vipi?
Nimekufafanulia ili uelewe.
Mbona mwamba maelezo mengi?
Huyu jamaa anawaza mbali sana.
Abeli.
Umesikia sasa?
Huyo sasa ndo aliwapa chumba na alitangulia mtuhumiwa.
Umeona sasa?
Ndio amefika pale ndo amechukua chumba.
Unajua hizi guest sasa hivi zingeanzishiwa mfumo kama wa poto. Ukifika unapigwa picha, inauploadiwa. Unapigwa picha pale, wanaupload picha yako umemaliza.
Bwana Samson anasemaje?
Ni kwa sababu ili sasa ijulikane kwamba bwana huna ni poto.
Kuwe na mfumo wa poto kwenye guest.
Huo mfumo upelekwe Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwamba ukishajaza, ukisha upload pale kupitia internet, kule mambo ya ndani wanaelewa, sasa hivi bwana Abeli kaingia guest kwenda kupumzika.
Unapigwa picha.
Sasa hii inakinzana pia na hata ile haki nini taarifa binafsi, ulinzi wa taarifa binafsi.
Faragha iko wapi sasa? Usiri wa nini? Taarifa binafsi, sijui ulinzi wa taarifa binafsi. Ndio mambo gani? Yaani unaingia guest kila mtu anajua?
Huyu jamaa vipi?
Mbona hapa ofisini una saini na kidole?
Sasa ushasema ofisini. Kuna maisha baada ya ofisini.
Kwani guest mnafuata nini? Mbona mnaogopa?
No, kila mtu anafuata utaratibu wake. Mimi nimesafiri kwa mfano juzi, umeona niko wapi?
Umeenda umelala. Sasa si usalama brother. Mimi nazungumza masuala ya usalama.
Yaani wewe hujanielewa bado. Sasa wewe, mimi nimefika pale, ujue hadi wewe ya kazi gani? Kwamba Lupokele tukalala Morogoro guest fulani.
Yaani kitu ambacho namwahidi huyu bwana, ikitokea nimeenda tena, nitamwandika majina yake. Nitamwandika.
Eti watu wapigwe picha wakiwa wanaingia guest. Yaani weka hapo, kaa hapo.
Tajona pale Samson Charles Kamde.
Unajua ni kwa nini? Mimi nilikazia ile hoja yako juu ya wahudumu wanakutana na mengi. Unajua kuna mwingine anafanya hivyo afu pia anakimbia.
Wako ambao sio lenyewe.
afu jina aliloandika Okonko.
Ingawaje of course wako ambao huwa hawaandiki majina yao halisi wanapokuwa huko kwenye vyumba vya kulala wageni. Mimi nafikiri kuwe na utaratibu muhimu na mzuri wa kuwatambua. Kwa mfano leta kitambulisho chako labda cha NIDA, si ndio?
Of course ndio taratibu zinavyotaka.
Leta kitambulisho chako cha NIDA hiki hapa, tunaandika jina lako vizuri, Samson Charles Kamde pale nini? Vizuri, unaweza kwenda. So sasa mpaka na picha tena tukupige, sijui tumpige na ulokuja naye picha mwa watu wawili. Sasa wengine sisi ambao tuko salama inakuwaje?
Bwana, sasa tulimpata pia kaimu mwenyekiti katika eneo hilo ambayo ilitokea tukio. Unajua ni kwa tukio la jinai sasa. Na alifika pale naye alisema mawili matatu baada ya kukutana na jeshi la polisi wakitekeleza majukumu yao baada ya kutokea tukio hilo la kusikitisha ambalo tunalizungumza leo, ikiwa la kusikitisha zaidi kwa sababu linamuhusisha mwanamke ambaye amemuua mwanaume. Unajua ni nadra kidogo kusikia.
Kweli.
Nitakupa takwimu.
Sawa. Tumsikie mwenyekiti. Si ndio?
Naitwa Elias Bet Magesa, ni kaimu wa mwenyekiti wa mtaa wa Mwabundu. Mimi ni mjumbe wa serikali. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 12 kamili nilifuatwa na makamanda kwamba kuna tukio katika eneo la mtaa wa Mwabundu, guest ya Bwashe. Nilienda, nilipofika pale nilikuta kuna maaskari, nikakuta kuna dokta ambaye amepitia mambo ya udokta amepitia, lakini ni askari na makamanda. Wakanipeleka eneo la tukio kwenye chumba cha gesti, tukakuta damu nyingi sana, lakini mimi nilipofika pale nilikuta tayari aliyejeruhiwa ameshapelekwa hospitalini. Ndio tukaendelea na utafiti kumpata aliyefanya majeruhi, akawa amekimbia. Siku ya Jumapili saa 6:30 mchana askari walikuwa wamefika pale katika eneo la tukio, si tukiwa ofisini na wajumbe wenzangu. Alinijia tena, kamtuma bodaboda wakanijia, nikaenda eneo la tukio na mtuhumiwa alikuwa ameshapatikana. Nilipofika tulisalimiana, wakanieleza kitu alichoijia na akanionyesha mtuhumiwa, wakasema kwamba wao wamekuja kwa ajili mtuhumiwa amepatikana, anataka aonyeshe kitu alichofanyia kumjeruhi marehemu. Alisema yeye amemjeruhi kwa wembe. Tulijaribu kuzunguka kwa nyuma ya gesti tukiwa na mapolisi na makamanda na watu wakitufuatia. Bahati nzuri tulifanikiwa kupata ule wembe ukiwa na damu.
Lakini walau kunaonekana hakuna sifuri. Yaani kwamba sio kwamba bwana ni sifuri kabisa. Sasa hii nikikutafutia takwimu mahususi za jeshi la polisi nchini Tanzania kwa miaka hivi karibuni. Ukiangalia mwaka 2016 hadi mwezi Mei mwaka 2017, jumla ya wanaume waliouawa na wake zao walikuwa ni 37 katika matukio ya migogoro. Wakati wanawake waliouawa na waume zao walikuwa ni 133. Na mwaka 2020 wanawake waliouawa na waume zao walikuwa 226, wakati wanaume waliouawa na wake zao ilikuwa ni 71. Hii ni mwaka 2020. Na hata mwaka 2021 tafiti za mwisho na taarifa za mwisho za ujumla wake kutoka jeshi la polisi zilikuwa ni Septemba 30, ambazo zilieleza kuwa waliouawa wanaume na wenza wao, kwa maana wanawake, wanaume waliouawa walikuwa ni 156. Wakati wanawake ama wake waliouawa walikuwa ni 29. Mambo yakabadilika. Umeelewa hiyo eh?
Nakuelewa.
Sasa ni vita juu ya vita. Sasa kufuatia taarifa ya tukio hili, tumemtafuta kwa njia ya simu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, Sakap Janet Magomi.
Anasemaje?
Tumsikilize hapo.
Ndio, hili tukio lilifika meza.
Hiyo hili tukio lilifika mezani kwangu tarehe 23 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za usiku. Na lilifika kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetambulika kwa jina la Timotheo Magesa mwenye miaka 35. Huyu ni Msukuma na ni mfundi magari na ni mkazi wa Masekelo. Alijeruhiwa kwa kukatwa katwa na viwembe sehemu za mkono wa kushoto na tumboni na mwanamke ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Pendo Samson Metusera miaka 37, naye ni Mkristo ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Ni kwamba kabla ya marehemu kukutana na mtuhumiwa huko Bwashe Lodge, mwanamke asiyefahamika alitumia simu ya marehemu kuongea na Pendo Samson na kumwambia achana na mpenzi wangu, hakupendi. Sasa baada ya hapo, yule mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu akamwelekeza Pendo kwamba achana na huyu mwanamke anayeongea na simu yangu, mimi ninakupenda, nenda twende tukaonane Bwashe Lodge. Na walipofika Bwashe Lodge ndipo ugomvi ulianza kutokana na mtuhumiwa kutokana na huyu mtuhumiwa Pendo kutaka kumjua huyo mwanamke ambaye aliongea naye alikuwa ni nani. Hivyo akapatwa na hasira akamkatakata na viwembe, ambapo baada ya kupelekwa hospitalini akiwa majeruhi, ndipo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9:30 za usiku katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga, huyu Timotheo alipoteza maisha.
Janet Magomi akithibitisha kutokea kwa tukio hilo la kusikitisha lilihusisha mauaji kwa wenzao.